Bwana Zuchu kutokea WCB Wasafi ni kama vile anatengwa, ni watu wanazungumza, wananong'ona, wanaongea ya kwao. Wanadai kwamba huyu bibie, yani huyu binti ni kama vile wamemkataa, yani spidi, sijui kwa spidi alionayo au ni management inamzingua au ni vitu gani, sisi bado hatuelewi. Nimekusogezea hii, labda na wewe unaweza kuwa na mtazamo mwingine au maoni mengine tofauti na mimi na watu wanavyozungumza pembeni kwa kile ambacho kinaendelea. Nikukumbushe kwamba WCB wanakuwa na umoja sana, wanashirikiana sana katika shughuli zao. Nikukumbushe kwamba Diamond Platnumz katika show zake zote, yani tour zake zote, amekuwa akiondoka na WCB wote, yani timu nzima anasepa nayo. Na ikumbuke hata kipindi cha Rayvanny ile anafanya show yake Mbeya, alienda na watu na timu yake kama wote, yani WCB wote walijaa pale. Diamond Kigoma alijaza WCB nzima, walikuwepo pale, na wasanii wengi wengi tu, kama vile ninazungumzia msanii mwingine ambaye kipindi hicho alikuwepo yani kipindi ipo WCB, yani Harmonize, ambapo alikuwa anaenda huko Mtwara, alikuwa na sepa na kijiji kizima cha WCB. Hivyo ndivyo ninavyojua WCB wanakuwa na umoja wa aina gani. Sasa hivi imetokea sintofahamu kwake Zuchu ambaye ameandaa tamasha lake, of course ndo kwao na hiyo ndo asili yake, yani huyu bidada ni Mzanzibari, yani ni Mzanzibari japo wengine hawajui ni mtu wa Wete, Pemba pale au wapi, lakini hivyo elewa tu kwamba asili yake ni mtu wa huko Zanzibar, au sio? Sasa tumekusogezea kwamba huenda ni kama vile kumtenga fulani hivi, hata sielewi. Ukiingia kwenye peji yake Zuchu anaandaa tamasha ambalo anaenda kufanyia huko Zanzibar. Of course imedhaminiwa na Zantel, lakini hao Zantel sidhani kama ameshindwa kuwachukua WCB au sielewi, lakini watu ambao amewatumia kuwepo nao, na kwa kifupi ni kwamba Zuchu yeye mwenyewe kwa kinywa chake au kwa maandishi yake ameweza kuthibitisha kwamba ndo show yake ya kwanza kuiandaa kwa mikono yake, ambapo ameenda kufanyia huko Zanzibar. Of course bado haijaanza, ila ni tarehe ya 21 ya mwezi huu wa 8 ambapo anakwenda kufanyia huko Zanzibar homecoming na vitu vingine kama hivyo. Sasa kwa nini watu wanazungumza hivyo au kwa nini watu wanakuwa na minong'ono mingi? Ishi kubwa ni kwamba hakuna mtu yeyote ambaye ameweza kumsupport kupitia ukurasa wake wa Instagram au Facebook, kwenye mitandao ya kijamii mingine kama ipo, basi hakuna chochote ambacho wameweza kuzungumza kuhusiana na Zuchu na hiyo homecoming ambayo anakwenda kuifanyia Zanzibar. Sio bosi wake yani Diamond Platnumz, wala sio Mbosso, wala sio Lavalava, hakuna cha Queen Darleen wala mabosi wake ambao mameneja, ninazungumzia Babu Tale, lakini pia Sallam SK, bila kumsahau Mkubwa Fella. Wote wamechill, wanaendelea na shughuli zao zingine ambazo wanazifanya kama kawaida. Sasa watu hili swali linawachanganya, inakuwaje? Wamemsusia show au wamemsusia au wamemsusa huyu Zuchu, haieleweki. Of course kama hauelewi kuhusiana na upepo au speed alionayo Zuchu, hii inawachanganya wengi. Zuchu ana muda mfupi sana kwenye game. Of course ana mwaka mmoja na miezi kadhaa hivi, lakini ni kama mtu ambaye amekuwa na miezi au amekuwa na miaka kadhaa au mitano au minne. Ni kama vile ametoka na kina Mbosso, ni kama vile ametoka na kina Lavalava, unaweza kusema ni kama vile ametoka na hao, lakini ukweli ni kwamba hajatoka nao na amewakuta kwenye game na amewakuta kitambo sana, lakini nguvu alionayo, popularity ambayo anayo Zuchu ni kubwa sana mtazamaji, na hiki kitu ndicho kinachowavuruga watu wengi kwamba huenda basi wamemsusia huyu bidada au wanasubiri kwamba baadaye baadaye ndo ataanza kumpost. Na nikukumbusha kwamba sehemu nyingi sana Zuchu ambazo anataka kufanya show huwa anasimama peke yake, na maanisha anakuwa anajipostia yeye kama yeye kwenye ukurasa wake ya Instagram, lakini watu wengine kutokea pale WCB wana mute, wanakausha, yani wanakuwa wamekaa kimya. Kwako hili limekaaje? Zuchu ambaye anafanya vizuri sana kwenye ngoma zake na shughuli zake za kimuziki, anakuwa anafanya vizuri sana. Ukiangalia sauti yake ilivyo nyororo na jinsi anavyoimba, kwa kifupi huyu bidada ana uwezo na ana kipaji kikubwa sana, sio kwenye uandishi lakini pia hata kwenye performance, na maanisha hata kwenye uimbaji. Kwako wewe hili limekaaje? Unalizungumziaje? Una mtazamo gani kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Zuchu na kile ambacho kinaonekana kwa watu wengine kutokea pale WCB wanavyokuwa wanasapotiana, wanapeana mashavu kama yote?
Sijajua kwa kuona ulichukuliaje, mtazamo wako ni nini, maoni yako ni nini? Ni kwamba ametengwa Zuchu au kuna figisu figisu zinaendelea juu ya Zuchu na ndio maana anakaushiwa, anawekwa pembeni na anakaushiwa, hawezi kuendelea kusapotiwa kwenye swala zima la shughuli zake za kimuziki. Wanasubiri labda akitoa ngoma wanaposti mara moja imeisha hiyo, lakini kwa watu wengine wanakuwa wanaisimamia kidete kumpush. Hii sana imeonekana kwake Diamond Platnumz, ambapo anakuwa na tabia ya kupushi sana wasanii wake, lakini kwake Zuchu tokea amemtema kipindi hicho, ikasemekana kwamba ametoa mimba yake, mimba ya Diamond ambayo inasemekana alikuwa anakuchikuchi na yeye tokea kipindi hicho, minong'ono ikatokea, basi amemtema, amemtenga, yani hashughuliki naye kabisa. Yani anashughulika naye akitoa ngoma basi anaposti posti yake moja, anatulia na anaendelea na mishe zingine. Na ikumbuke tu kwamba huyo ndo Diamond ambaye ndo bosi mkubwa, ndo bosi kiongozi ambaye anawaajiri wote waliopo pale WCB, na namaanisha na hata hao mameneja wake anawalipa yeye mwenyewe huyu Diamond Platnumz. Sasa kwako wewe unaizungumziaje kwa hiki ambacho kinaendelea kwa Zuchu kutengwa, yani kutosapotiwa kwenye shughuli zake za kimziki, na of course ukiangalia Homecoming na wasanii ambao amewatumia wasanii wengine kabisa, ambapo wasanii aliwatumia kuna Juxi, wasanii wale ambao ni wa kawaida, of course sio kwamba labda ni wasanii wale ambao ndo wakubwa sana, hapana. Hapo kuna wasanii ambao amewachukua kutokea pale pale Zanzibar, kuna Belly Black, kuna Baby J, kuna Cholo, kuna wasanii wengine na uhakika inawezekana hata usiwajue, kuna Sada na Soro, wasanii ambao pengine bado hata hatuwajui. Lakini kwa wasanii wengine ambao kidogo tunasema wana majina, kuna Juxi, kuna wasanii kama hao ambao yupo nao. Mtazamaji, unaweza ukatuambia kwenye mtazamo wako ni nini ambacho kinaendelea kwake huyu bidada. Kuna Juxi, kuna Khadija Kopa ambaye ndo mama yake mzazi, bila kumsahau Lulu Diva, kuna Baba Levo, fundi manyumba mwenyewe, mzee wa fujo, lakini pia kuna Mr Blue, Gigimani, yani mdada mwenye usumbufu wake mjini, bila kumsahau Dulla Makabila. Lakini hatujaona mtu yeyote kutokea WCB, kwa mfano Lavalava, Mbosso, au hata bosi wake mwenyewe sasa kwamba kwenda kumsapoti kijana wake au msanii wake kumjazia kiwingu katika uwanja au katika viwanja hivyo huko Zanzibar. Hakuna msanii yoyote kutokea WCB. Hata huyo Queen Darleen mwenyewe hayupo. Yani nasema hivi, hata mmoja hajaweza kuandaa au kwenda kwenye hiyo tamasha. Mtazamaji, labda tusubiri baada ya siku hizi kadhaa, baada ya kuona iposti, huenda wakarudisha majeshi kwa ajili ya kumsapoti na kuendelea naye huyu bidada, yani Zuchu, mwenye sauti yake, mwenye matashtiti yake kwenye swala zima la Bongo Flava. Mtazamaji, toa maoni yako, langu jina Msadati, tuambie nini mtazamo wako juu ya hiki ambacho kinaendelea kwake Zuchu kuwa kumtenga mtenga au kumtenga kwenye swala zima la lebo ya WCB. Mtazamo wako ni nini? Na kama unajua chochote tuambie kwenye comment na sisi tuweze kujua. Asante, bye bye.